Kuwa na gesi tumboni ni moja ya kitu ambacho kinaweza kusababisha chakula kisiweze kukaa vizuri tumboni kwako, na mwisho wa siku unaweza ukatumia njia hii hapa kama unavyoiona hii njia ambayo huyu mtu anayotumia hapa chini, lakini mwisho wa siku hii changamoto inaweza ikazidi mpaka chakula kile huwa hakiwezi tena kutembea. Maana yake unatakiwa ukifosi ili kiweze kufika sehemu za haja kubwa na uweze kukitoa. Basi hii changamoto inaweza kusababishia wewe kupata maumivu makubwa na mwisho wa siku kuweza kupata vidonda vya tumbo. Hakikisha kama tayari unapitia changamoto za gesi tumboni au kama tayari umeshakuwa na changamoto za vidonda vya tumbo, muone daktari ili aweze kukupa maelekezo nini ufanye, nini uweze kurekebisha mwilini mwako ili changamoto hiyo iweze kuisha. Changamoto hii inatibika. Kwa ushauri zaidi unaweza ukachukua namba yangu kwenye profile niweze kukusaidia nini ufanye, nini utumie ili uweze kupona changamoto hii.